Kichwa cha somo letu kinasema funguo za ufalme wa mbinguni. Katika ule mstari wa 19 pana maneno kadhaa pale, akasema hivi, nami nitakupa wewe, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, nitakupa wewe. Anapozungumza funguo, akazungumza za ufalme, lakini sio za ufalme tu, akazungumza za ufalme wa mbinguni. Inamaanisha kwamba ni neno la Mungu ambalo lilikuwa limekuja kwa wakati, lililobeba mamlaka ya kimbingu. Ni neno la wakati lililokuja kwa wakati ambalo lilikuwa limebeba mamlaka za kimbingu. Na ndiyo maana akasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Neno za ufalme, maanake sio ufalme tu wa duniani, sio ufalme wowote ule ambao labda wa wanyama au ufalme wa namna yoyote ile, lakini alikuwa anazungumza mamlaka, funguo zenye mamlaka ya kimbingu, funguo zenye mamlaka ya kimbingu. Itakuwa ngumu kidogo kuelewa. Na ndio maana cha pili akasema, lolote utakalolifunga duniani mbinguni litakuwa limefungwa. Maanake zilikuwa ni funguo za neno la Mungu, lakini zimebeba mamlaka ya kifalme ya kimungu. Na ndio maana akasema utakalolifunga. Unafahamu kuna maandiko tunayasoma, lakini mara nyingine hatujui yamebeba nini pale. Na mimi nikupe leo neno hili ambalo Mungu anataka kuzungumza nasi asubuhi ya leo, kwamba funguo alizokuwa anazungumza hapa zilikuwa ni neno la Mungu, ambayo hizo funguo za neno la Mungu zilikuwa zimebeba mamlaka ya kifalme ya kimbingu. Na ndio maana akasema utakalolifunga hapa duniani mbingu zitasema ndio, na utakalolifungua hapa duniani mbinguni litafunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya kimbingu, funguo zilizokuwa zimebeba mamlaka ya kimbingu ambalo lilikuwa ni neno la Mungu. Akasema nami nitakupa wewe, maanake nitakupa wewe uwe nazo hizo mamlaka za kimbingu, nitakupa wewe uwe nazo hizo funguo za mamlaka ya kimbingu, nitakupa wewe uwe nazo. Chochote unachotaka kufunga hapa kitakuwa kimefungwa, utakachotaka kukifungua kitafunguliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niende haraka haraka kidogo katika eneo hilo. Anasema lolote utakalolifunga hapa duniani mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungua hapa duniani mbinguni litakuwa limefunguliwa. Maana sio mamlaka tu ya kawaida, sio funguo tu za kawaida, lakini zilikuwa ni funguo zilizobeba mamlaka za kimbingu. Na ndio maana hapa unafungua na mbingu zinasema ndio, hapa unafunga na mbingu zinasema ndio. Na ndio maana akazungumza funguo za ufalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini akaleta neno lingine katika kipengele cha pili. Ana maana kabla hatujatoka kwenye kipengele hicho.
Hizo atakazokuwa nakupa ni funguo za mamlaka, zimebeba ufalme wa kimbingu, ambazo ni neno la Mungu, ambalo tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 35, anazungumza mbingu na nchi zinaweza kupita, lakini neno la Bwana haliwezi kupita. Ana maana hizo mamlaka zingine zinaweza kupita, lakini neno la Bwana lipiti. Katika kile ambacho Mungu atakupa utumie hizo funguo, mambo mengine yote yanaweza kupita, lakini hilo neno hicho ulichoambiwa kukifanya lazima kitatimia, kwa sababu kiko ndani ya funguo zilizobeba ufalme wa kimbingu. Kwa hiyo chochote unachofunga kinafungwa na chochote unachofungua kinafunguka. Hiyo ni hatua nyingine kabisa ya funguo za ufalme wa kimbingu. Na Mungu anasema atakupa wewe. Hata akasema nami nitakupa wewe. Maanake anaangalia na anatafuta mtu wa kumpa, nitakupa wewe hizo funguo. Nitakupa wewe hizo funguo. Lakini kipengele cha pili, neno la Mungu likamjia Yeremia pia katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 29. Inasema hivi: je, neno langu si kama moto? Anasema, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Akitambua kwamba neno la Mungu lililobeba mamlaka ya kimbingu, kwanza anazungumza ni moto, ambao huo moto ukiwashwa kwenye neno la Mungu, maana yake moto wa neno la Mungu hauwezi kuzimika, kwa sababu ule hauhitaji kuni, ule hauhitaji mkaa, ule hauhitaji gesi. Ule ni moto wa neno la Mungu ambao ukiwashwa mahali, maana utaendelea kuwaka, unaendelea kuwaka. Na Mungu anataka kuwasha moto ambao utaendelea kuwaka hapa. Haleluya! Mungu anataka kuwasha moto ambao utaendelea kuwaka hapa. Mauti zitakuja kutaka kuzima, hautazimika kwa sababu neno la Bwana limesema, je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande? Maanake neno linaendelea kuishi pale. Kinaweza kikaja chochote kila siku, lazima kipondwe pondwe, lazima kipondwe na neno la Mungu. Linaweza likaja agano la Ibilisi, Shetani akaamua kuweka agano fulani, akitegemea hilo agano litakwamisha mambo ya Mungu. Agano hilo haliwezi kukwamisha neno la Mungu, kwa sababu hilo agano la shetani haliwezi kukwamisha neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kila siku inapoitwa leo limeitwa nyundo, linavunja vitu vigumu. Haleluya! Na mimi napenda mtu wa Mungu ujifunze kwa neno hili. Haleluya! Ninapenda mtu wa Mungu ujifunze kwa neno hili. Mamlaka za kimbingu. Neno la Mungu lililobeba mamlaka za kimbingu. Anasema, je, neno langu si kama moto? Pale akasema, asema Bwana. Maana hakusema tu je, neno langu si kama moto, lakini akasema Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi napenda nielewe hii mpendwa. Ukielewa hii kuingia sawa sawa, ninataka nikwambie hivi, utatembea na funguo ambazo Mungu amekupa zenye uwezo, wenye mamlaka za kimbingu. Bwana asifiwe. Ana maana anapozungumza kwamba ni moto, maanake moto ule hauzimiki, unaendelea kuwaka pale mahali ambapo wewe utaamua kusema hilo neno, moto utaendelea kuwaka, hautaachia, kila kitu kitaendelea kuwaka kwa sababu ni moto wa Mungu umewashwa. Neno ambalo ni nyundo, tunajua hilo neno litaendelea kubomoa vitu vizito kwa sababu ni neno la Mungu linaendelea kupona. Neno iliyobeba mamlaka ya kimbingu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lililobeba mamlaka za kimbingu. Na mimi nataka nikwambie, Mungu akupe ufunuo zaidi, uelewe kwamba kama neno la Mungu ni moto, maanake tunapozungumza hivi, maanake kama ni moto unabaki mahali, maanake huo moto utaendelea kubaki.